Ndio mechi yake ngumu tokea amekuja na Simba.
Unaamini hivyo?
Ndio anavyoamini yeye sasa ndio kusema.
Sawa.
Na naweza nikakubaliana naye kwa asilimia kubwa kwa sababu unajua ogopa sana, mimi kwa kila siku nasema ogopa sana timu ambayo achana Tanzania, timu ambayo inategemea zaidi wachezaji wake wengi wa ndani halafu inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Maana kwenye hilo taifa kuna talents nyingi sana za kutosha. Na ukitazama klabu ya ASEC ni miongoni mwa vilabu ambavyo vilikuwa na academies nyingi sana miaka ya nyuma. Katika jiji la Abidjan walikuwa na academies zaidi ya 300. Kabla ile Mimos Ficom ambao walikuja ilianzishwa chini ya Rogers ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo ASEC ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinategemea zaidi lulu ya taifa lao. Na kama umemsikiliza Mwalimu Pablo anakubali kwamba itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu anafahamu taifa la Ivory Coast ni miongoni mwa mataifa ambayo yamewekeza kwa kiasi kikubwa kwenye vijana wao wa ndani. Ndio maana hapo umeanza kutaja umri wa vijana. Soka la Tanzania kwa kiasi kikubwa ni tumewekeza kama ambavyo tuseme iko ligi kuu ya Uingereza kwamba wachezaji wanatafuta wenye uwezo sasa kutoka huko Ghana, kutoka Ivory Coast, kutoka wapi, ndio wanatengeneza ile cream. Kwa hiyo tunaenda kuipata mechi ambayo ina cream ya taifa moja na timu nyingine ina cream ya mataifa tofauti tofauti, wachezaji wakubwa. Kwa hiyo nategemea kuona mechi nzuri, mechi ya kuvutia na pengine hiki ambacho mwalimu Pablo ambacho amesema kwamba ni mechi ngumu, amejiandaa vya kutosha na ameandaa silaha zake. Nimeona wachezaji kadhaa na miss. Of course kumkosa Bernard Morrison ni shida kwa sababu ni mtu ambaye akiamka vizuri kwenye hiyo mechi, wow. Utamkosa pia mtu kama Chama ambaye wangetamani kuwa naye kwa sababu kwa miaka mitatu ni mtu ambaye amekuwa akifanya Simba katika zile moments ambazo zimeweka historia. Yaani pengine kwa maoni yangu Chama anaweza akawa ndiye mchezaji bora wa kigeni kuwahi kucheza katika klabu ya Simba kwa maoni yangu, kwa kile ambacho amekifanya game na Nkana, game na AS Vita. Na unapozungumzia historia ya Simba hauzungumzii tu ligi ya ndani, si kubeba mataji mara 20 si 20 na ngapi. Hiyo hata Yanga wanafanya. Unafanya kipi zaidi ya kile ambacho Yanga anakifanya au kile ambacho wanafanya zaidi ya Namungo? Na kikubwa ambacho Simba amefanikiwa hivi karibuni ni kuingia quarter final mara mbili ndani ya misimu mitatu. Maanake hajabahatisha. Na katika hizo kipindi ni Chama ndiye amecheza katika role kubwa na timu itengenezwa katika mfumo huo wa kutegemea kipaji na maarifa ambayo Chama alikuwa nayo. Kwa kumkosa kwenye game ya kesho, maana kuna kitu kingine kinakosekana. Na hata ukizingatia game ya Jwaneng Galaxy ambao walikuja hapa wakaondoa Simba katika mashindano ya klabu bingwa, ni pamoja na kukosa creativeness katika game. Simba ukicheza nayo uwanja wa Taifa, yani ni sana umemchukua samaki umemweka kwenye maji, ndio Chama ndio anavyoishi Kwa hiyo kimsingi kukosa wachezaji hawa wawili naona kuna kitu kitakosekana, lakini Pape Sakho mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu Senegal msimu uliopita, ubingwa wa kwanza wa Teungueth akiwa na klabu yake, assist 6, magoli 6, akiwa na wonderful season.
maisha yake hayo.
Kila ambacho alikifanya Teungueth sasa hivi tunakwenda kumtazama pia akiwa na Simba. Unajua Simba ukifanya vizuri kwenye ligi kuu sasa hivi sio issue. Kwa hiyo Sakho unapaswa kuonesha ukubwa katika mechi hii kwamba anakwenda kuwafanyia nini Simba, kama ambavyo alifanya Luis Miquissone, anamfanya Pitso aanze kujifikiria mara mbili mbili, hivi ilikuwaje nikamwachia kijana Mamelodi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimefanywa nyuma ambavyo Sakho anapaswa kutembea navyo. Kwanza kasi, akili, ukomavu wa Emmanuel Okwi.
Okwi tena.
Nazungumzia sasa katika njia ambazo Okwi alipita, Okwi alifanya makubwa, nazungumzia kwenye mawinga. Lakini vile vile kiburi na jeuri ya kukaa na mpira mguuni ambao alikuwa nayo Lee Miquissone. Sakho anapaswa kuangalia katika hivi vizazi viwili ambavyo vimepita. Tunamwangalia Okwi, tunamwangalia Sakho, I mean Miquissone. Yeye sasa ndo anakwenda kutazamwa kama miongoni mwa winga au kama miongoni mwa mishale ambayo Simba inaitegemea kwenye kupiga geti hili la kombe la shirikisho na kuweza kuingia ndani.
Timu yake haichezi vizuri.
By the way,
Kwenye display ya kawaida dakika 90.
No, mimi naona Simba wana dominate. Simba wamekuwa boss of the games, master of the games kwenye game ngumu sana.
Kudominate haimaanishi kwamba umiliki mpira tu.
Tunapodominate kwenye midfield kibwana, tukidominate kwenye midfield tunatoa freedom ya attackers kwenye kufanya kazi yao.
Attempts ngapi zimekwenda zikawa threat katika lango la timu pinzani?
Kwa haraka haraka kuna nafasi nyingi ambazo zimetengenezwa Simba na zimeshindwa kutumika. Luis, ukitazama Sakho mechi na Biashara aliingia kwenye box Akachezwa penati. Kuna game ilikuwa tena akatengeneza penati, sio ilikuwa game gani ile? Kuna game amefunga goli gumu katika mechi ambayo ilikuwa ngumu dhidi ya Azam kama sikosei.
Azam.
Kwa hiyo licha kwamba display ya Simba, unajua display ya Simba kwa maana skeleton ya uchezaji wao uko vile vile. Issue Simba inaandika mwandiko mzuri, lakini kuna wakati ilikuwa haijibu majibu sahihi.
Mechi tano funga goli moja tu, mechi tano.
Ndio hiyo majibu sahihi.
Mechi tano goli moja tu.
Ndio majibu sahihi ya Edgar.
Kwa timu ya kiwango cha kucheza kombe la shirikisho
Msimu uliopita Luis Miquissone alikuwa na assist 11. Si unaelewa?
ambaye ametoka yuko Ahli.
Ambaye ameondoka.
Hayupo Simba sasa.
Manake zile assist manake ngoja sasa kibwana, ni kweli conversion rates ya zile assist ilikuwa kubwa.
Nazungumzia Simba ya sasa, nazungumzia Simba sasa. Simba ya sasa, Simba ya sasa.
Tazama wale attackers katika msimu uliopita wa Simba. Mwangalie John Bocco alikuwa na magoli mangapi? Mwangalie Meddie Kagere alikuwa na magoli mangapi?
Mugalu pia.
Mwangalie Chris Mugalu alikuwa na magoli mangapi?
10 plus.
Msimu huu hizo chances zipo zinakuwa created, lakini conversion rates imekuwa unluck, naweza nikasema. Na hata juzi mbona kuna wakati nilisema
Kwa nini unampa mzigo mzito kwa Sakho wakati timu kwa ujumla wake haichezi vizuri katika final third?
kuna wakati ili uwe mchezaji mkubwa, kuna wakati wa maamuzi magumu.
Tunazungumzia individual, tunazungumzia timu.
Unajua kuna wakati individual inaamua kwenye football.
Tunazungumzia individual, tunazungumzia timu.
That's why kuna tuzo binafsi kama tuzo ya Ballon d'Or.
Kama timu haichezi vizuri, wakati mwingine individual huwezi kufanya kitu, unajua hilo.
Ni kweli nakubaliana na wewe, lakini tuangalie kwenye display ya Simba. Skeleton imeharibikia wapi? Kwenye conversion rates, kwenye chances za mwisho ama kwenye ku create chance? Shida kubwa ya Simba, na kukumbusha matukio. Mechi ya juzi John Raphael Bocco alipata chances mbili, sio? Kuna wakati nakubali kwamba kuna wakati mpira unamkosea adabu. Kapata nafasi, kapiga header, mpira umekwenda nje. Kuna game bwana Banda, bwana mdogo Banda alitengeneza two clear chances zikashindwa kuwa kutumika vyema. Kuna mdogo wangu au ndugu yangu bwana Dennis Kibu, kwa nafasi nyingi alizipata za kumaliza.
Ambayo ilichezewa foul mbaya sana ya mechi ambayo aliumia, alikuwa na Mbeya City.
Yeah, of course.
Yes.
Ya Mbeya City ambayo kimsingi ilikuwa it was a bad foul kiukweli.
Yeah.
Na Simba walipaswa kunufaika na ile foul kwa kiasi kikubwa sana. Na anaweza kusema wanamisi. Ungekuwa kwenye nafasi ya Pablo, kikosi chako.
Sakho kwa maana nianze kwa nyuma moja kwa moja, sio?
Goalkeeper mpaka
Manula kama hatakuwepo kwa maana ya injury na nini.
Yumo, yumo.
Kapombe, Zimbwe.
Yumo. Yumo.
Mimi huwa napenda sana, napenda kiburi na jeuri na ujivuni wa Inonga. I like it. Ni mtu ambaye anakutoa mchezoni all the time. Napenda ubishani na kujitoa, yani namzungumzia kama ndo Vidic wa Tanzania kwa maoni yangu. Joash Onyango namna anavyocheza, sehemu ya kichwa, mguu, mega kichwa naenda. Naitaka hiyo partnership.
Ana pace pia.
Nimependa mazungumzo ya Kanouté na Mkude. It's wonderful. Mkude hapendi sana akipata mpira atafute mtu pa kupeleka. Mkude sio mzuri kwenye kudribble. Anahitaji akipata mpira kitani akute mtu, hey, bwana mdogo unasemaje? Kanouté huyu hapa, kampa pass. I like it. Lakini kwa kuwa Chama hayupo nakwenda na Larry Bwalya. Ingawa sometimes kuna wakati ananikera, kuna wakati anafanya turnings nyingi ambazo hazina umuhimu. Napenda kumuona akiwa aggressive. Sijui Pablo atakuwa analiona hilo kwamba kwa nini wewe bwana upende kufunga? Kwa nini upende kushoot? Kwa nini upende kupiga killer passes? Nahitaji kitu cha namna hiyo. Lakini namhitaji Sakho kulia. Dilunga sijajua kama atakuwepo.
Sidhani, sidhani.
50 kwa 50.
50 kwa 50. Jimson Mwanuke, kama mwalimu atamwamini. Unajua wakati fulani vijana wadogo wao ukiwapa nafasi kubwa kuna kitu anaweza akakufanyia, lakini pia nahitaji Meddie Kagere. That's my, kwa maana ya 4 2 3 and then
1.
Oh.
1.
1.
Yeah.
Bernard
Hayupo kwa maana ya kama yupo, yani ingekuwa mimi ningekuwa ndio sio wa Simba.
Anatumikia adhabu bana.
Kuna wakati tunasema funika kikombe mwanaharamu apite.
Pamoja na kwamba anakutukana. Yaani mfanyakazi wako
No. Sijajua ukubwa wa tatizo.
anakutukana kufunika kombe.
Sikiliza kibwana, sijajua ukubwa wa tatizo. Kuna kitu niliwahi kukisema. Tabia za wachezaji wa Kiafrika wengi huwa ni ngumu kuweza kuzihendo. The thing ambacho napenda kukiangalia kwa mchezaji, anataka nini? Ana hisia zipi katika akili yake? Focus yake ni nini? Si kwamba kina Rooney walikuwa wasafi. Si umeelewa? Ferguson aliwahi kugombana na kina David Beckham, aliwahi kugombana na kina Prince, lakini baadaye anambia sikiliza, nataka ukanipe matokeo. Kwa kuna wakati too bad kwa Morrison katika kipindi ambacho anahitajika sana.
Yeah.
Yani sijui nisemeje, yani umevaa shati lako umependeza, wewe tunakujuaga ni mchafu darasani sometimes, hiyo siku umependeza unatembea kunguru nga ananyea kwenye shati lako.
Lakini mchezaji ambaye watu wanasema pia katika mechi nne anacheza vizuri mara moja tu, kwamba hata yeye msaada wake inawezekana usio mzuri sana.
Ai, sasa
Yaani wewe una comment vipi hilo?
Ni kweli wakati fulani kuna wachezaji wa aina hiyo. Kuna wachezaji wana switch.
Yaani kwenye mechi nne za mwezi yeye anacheza vizuri mara moja.
Inawezekana sasa Edgar hiyo moja ikawa ndio hiyo.
Inawezekana ndio hiyo ASEC.
Ahmed, hebu tupe experience.